Wimbo wa Tatuu ya Asili wa Dizasta Vina una fumbo kuu juu ya jamii ya Wabantu ilikotoka. Dizasta anatumia lugha kututengenezea taswira ya kijiji anachozungumzia, kiasi unapata picha ya wakati, mahala na aina ya watu wanaoishi eneo hilo. Ni sifa kuu ya msimuliaji yeyote maridadi kuhakikisha msikilizaji hapati shida kuunda taswira kichwani kuhusu mazingira zungumzwa. Seti ya wimbo ni miaka ya mwanzo ya 1980 kwenye uvungu wa vijiji vya jamii za Wabantu wa Afrika Mashariki, ukijadili dhana yao kuhusu ugonjwa wa ukimwi na imani za kijadi kama mizimu na ushirikina. Dizasta anatambulisha eneo, wakati na tamaduni ya wazawa wa hapo kwa kutumia sentensi mbili tu.
Alizongwa na zimwi, alisikika jirani akitoa hoja kwa kijiji, sababu ya kukosa elimu ya maambukizo alihisi kurogwa ndo tafsiri ya gonjwa la ukimwi.
Unajua eneo kwa sababu ni Wabantu ndio walitafsiri ukimwi kama majini au mazimwi, na unajua wakati kwa sababu imani hii ilizaliwa mara tu maradhi ya ukimwi yalipoingia Afrika Mashariki mwanzoni mwa miaka ya 80. Aina ya hadithi ya wimbo huu wa Tatuu ya Asili ni hadithi aina ya tarihi au visakale. Hizi ni hadithi ambazo husimuliwa kuhusu matukio ya kihistoria. Simulizi hizi mara nyingi hutia chumvi katika matukio ya kihistoria na kuyafanya yawe ya ukweli kiasi na kubuni kiasi. Lengo la aina hizi ni kueleza makosa yaliyofanyika kale ili wa sasa wajifunze bila kurudia hayo makosa. Muundo wa hadithi ni wa moja kwa moja, ikimaanisha msimuliaji anafanya utangulizi kwa kutambulisha wahusika, maendeleo ya chanzo na kisha matokeo mwishoni. Kwenye wimbo Dizasta anasimulia hadithi mbili zilizounganishwa na alama aliyoita Tatuu ya Asili. Hadithi ya kwanza inajadili mama mjamzito alipofukuzwa kijijini kwa kudhaniwa amekumbwa na jini linalomsababishia maradhi. Mama anasindikizwa mpaka kwenye mpaka wa kijiji na kusukumiziwa msituni ili akafe huko. Kijiji kiliamini namna pekee ya kuondoa walichotafsiri kama nuksi ni kumfukuza mama mjamzito. Mama mjamzito anaondoka kijijini na kwenda kupambana na asili, wanyama wakali, wadudu wenye sumu, baridi na ugonjwa wenyewe. Anaonyesha ujasiri lakini asili inamzidi nguvu kwani wakati anajifungua alifariki. Mwisho Dizasta anatuambia kuwa mama alikufa akimwacha mwanaye na zawadi ya virusi.
Hakuna hodi inapofika kiama, mama na nyika nyika na mama, na alikuwa peke yake na ule mzigo mdogo mgongoni, wasiwasi usoni, mtoto tumboni. Alitamani matawi yaanguke yamtunze dhidi ya baridi ya mji uliosaulika na wabunge. Umauti aliuhisi, alijitazama na kuona tofauti na maiti. Alilia peke yake porini, huku sauti yake ikisindikizwa na sauti za fisi. Wadudu wenye sumu nyingi walimvizia. Alikutana na visiki alipohisi njia. Mvua kubwa ilinyesha kuonyesha hata hali ya hewa ilimsaliti pia. Alivuka salama mpaka ng'ambo, akajikongoja mpaka kando kando kwenye mti mkubwa. Uchungu ulimshika, akazaliwa mtoto mdogo, huku mama anakufa
Ila hakuacha kutukumbusha kuwa mtoto alikuwa na madoa mawili mgongoni aliyoyaita tatuu ya asili.
na zawadi ya virusi. Natoa nukuu kariri: mtoto alifunikwa na nguo kuukuu kwenye mwili, alikuwa na madoa makuu mawili katikati ya mgongo, mfano wa tatuu ya asili.
Hadithi ya pili, Dizasta anasimulia kuhusu binti aliyelazwa kwenye matandiko na vijana zaidi ya 6 wakinuia kumbaka.
Dizasta anasema binti hakuwa na nguvu wala ushawishi kuwashinda kwani walikuwa wengi na wengineo walishashuhudia dada zao wakibakwa pia. Licha ya binti kujaribu kufurukuta aliambulia kipigo na mwishowe kila kijana alimbaka binti. Dizasta anarudi kutukumbusha kuwa binti alikuwa na madoa mawili mgongoni aliyoyaita tatuu ya asili.
Kuta zingeongea zingeusema huu ukatili wa maumivu ya juu ya mwili. Kuta zingesema alikuwa na madoa makuu mawili kati ya mgongo, mfano wa tatuu ya asili.
Moja ya hotuba maarufu za hayati Mwalimu Kambarage Nyerere ni kuhusu maadui watatu wa maendeleo ya nchi. Akisema nchi itakwama pakiwa na ujinga, umasikini na maradhi. Hotuba hii ilizeeka vyema kwani hata baada ya miaka zaidi ya 60 ya uhuru wa nchi ya Tanzania bado maadui wale hawajafa na si hali wameongezeka. Dizasta alijadili dhana hii kwa kuita madoa mgongoni mfano wa tatuu ya asili. Mama wa kwenye hadithi alifukuzwa kijijini kwa kudhaniwa ana jini. Hata mwalimu aliposema kuwa ule ni ugonjwa, mwenyekiti alimfokea mwalimu. Huo ulikuwa ni ujinga ambalo ni doa la kwanza. Mama akafariki kwa kukosa huduma nzuri za uzazi kwa sababu ya jamii kuwa masikini, yaani doa la pili, na akamwacha mwanaye akiwa na virusi ambalo ni doa la tatu. Dizasta alitaja madoa mawili mgongoni pekee na hii ndiyo sababu. Ujinga yaani hali ya kutokuwa na ufahamu, ignorance, na umasikini yaani hali ya kutomudu mahitaji muhimu ya kibinadamu ni hali za asili kwa nchi zilizopitia utawala wa kinyonyaji. Na maradhi unayakuta baadaye. Dizasta anaamini madoa ya asili ni hayo ujinga na umasikini kwani vilikuwepo wakati wa kuzaliwa kwa jamii zetu na maradhi yakawa ni matokeo. Dizasta alijadili maudhui mbalimbali nje ya maradhi, ujinga na umasikini kama uongozi mbovu, malezi mabaya, ongezeko la watoto mitaani, nguvu ya ushawishi wa makundi, nafasi ya mwanamke au mama kwenye jamii na kadhalika. Wimbo wa Tatuu ya Asili umeundwa kitofauti sana. Ni blendi ya muziki wa kufokafoka na spoken poetry. Mtindo wa kutumia vijenzi vya hadithi vinavyofanana umeleta radha nzuri kwenye mpangilio. Mfano, Dizasta anasema haya kwenye vesi ya kwanza.
Kibuyu cha maji, furushi la matunda na makubazi yaliyoalika funza.
Kini anasema haya vesi ya pili kuleta mpangilio unaofanana.
Alilazwa msichana kati ya hawa kwenye matandiko machafu yaliyoalika chawa.
Dizasta anasema haya kwenye vesi ya kwanza.
Alitamani matawi yaanguke yamtunze dhidi ya baridi ya mji uliosaulika na wabunge.
Lakini anasema haya vesi ya pili kuleta mpangilio unaofanana.
Labda alilia na sauti yake haikukidhi kwa sababu hata mji ulisaulika na polisi.
Falsafa ya mwandishi ni ya kimapinduzi. Mwandishi anaamini kuwa baadhi ya matatizo yasingetokea kama tu mambo kadhaa yangekuwepo. Mambo kama elimu ya kutosha kuhusiana na maambukizi, uwakilishi mzuri wa viongozi kwenye kutatua changamoto kama za kimiundombinu na kiusalama. Mwandishi amefauli kwa kiasi kikubwa kuwasilisha maudhui aliyolenga kwa hadithi ya kusisimua, lugha murua na mpangilio adhimu.
Pia kaa kimya sio unaropoka kama mwendo wazimu. Elimu ya mwalimu ilikuwa ni nuru potevu, nuru ambayo haifiki gizani, ikawekwa idhini mezani kuwa mizimu imechukia mgonjwa ufukuzwa kijiji cha mbali.
Umaridadi wa kueneza taswira ya mandhari vichwani umekuwa wa kiwango cha juu sana.
Akasindikizwa njia panda, mwisho wa makazi, mwanzo wa msitu mkubwa wa Sanza. Akatengwa kama walivyotengwa wengi kwa mila na desturi zilizowekwa tangu enzi. Kibuyu cha maji, furushi la matunda na makubazi yaliyoalika funza. Hakuna hodi inapofika kiama, mama na nyika nyika na mama, na alikuwa peke yake na ule mzigo mdogo mgongoni, wasiwasi usoni, mtoto tumboni. Alitamani matawi yaanguke yamtunze dhidi ya baridi ya mji uliosaulika na wabunge. Umauti aliuhisi, alijitazama